Nisaidia kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale, karibu. Wafanyabiashara katika maeneo ya barabara ya Thika wanakadiria hasara huku watu wengine wakiuguza majeraha baada ya kushambuliwa na magenge ya wahalifu hapo jana. Waathiriwa walivamiwa na magenge eneo la Ruaraka saa kadhaa baada ya ziara ya Rais William Ruto katika eneo hilo. Ben Kirui anatufungulia Nipashe jioni ya leo akiangazia picha za kamera za CCTV kuhusu yaliyowasibu wakazi, huku inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja akisema washukiwa kadhaa tayari wamekamatwa.
Wanaiba mpaka side mirror.
Machafuko na hali ya kutokuwa na sheria zilitanda katika mitaa ya Allsops eneo la Ruaraka siku ya Jumanne. Tukio lililojiri Rais William Ruto alipokuwa akiwahutubia wakazi katika eneo jirani la Mathare. Ifikapo Jumatano, athari za machafuko hayo zilikuwa dhahiri. Wakazi waliotatizika na wafanyabiashara bado walikuwa wakikabiliana na mshtuko wa vurugu zilizochochewa na magenge ya kihalifu waliotumia fursa hiyo kupora.
Walikuwa wanaenda kwa kundi ya around 70. Wanakuja duka yote yenye imefunguliwa na iko karibu na njia, wanaingia, wanaiba watu vitu na wanapiga watu, unaona. Na pia walikuwa wamejihami kwa visu na tu shoka ile ndogo ndogo ya kupiga nayo watu.
Wakaharibu kitu ya huyu jamaa. Hii troli, kuna troli ingine ilikuwa hapa, sio hii, hii ni ingine ameleta saa hizi. Jamaa alienda hasara hapa ni stock ya kama 3,000 yenye ilikulwa na hao vijana.
Wale waliopitia madhila hayo walielezea masaibu yao ya kutisha, sauti zao zikiwa bado zimejaa hofu.
Tulikuwa tumetoroka hivi tukashikiwa na huko. Mimi nilikuwa na simu, hiyo simu hiyo ndo simu niko nao tu, mimi ni mwanafunzi bana. Nimeshikiwa na hapo, jamii niwapatia tu. Mimi sikuwa nataka kupigwa, mimi niwapatia tu. Kuwapatia wakaniacha, wakakimbia na mbele.
Wapita njia wasio na hatia na wakazi waliokuwa wakiendelea na shughuli zao za kila siku walijipata wakilengwa, wengine wa kushambuliwa na kuporwa, simu za mkononi ziliibwa, wafanyi biashara wadogo walipoteza bidhaa za maelfu ya pesa, huku biashara nyingi zikilazimika kufungwa kufuatia vurugu hizo.
Mimi nauza socks, wengine wamekuja wananisukuma, mwingine ananipiga, wengine wanachukua socks wanavaa kwa mikono, wengine wanavaa kwa miguu. Nauza viatu, kuna viatu walichukua, selected few. So it was a traumatizing thing.
Hata madereva waliokuwa wakitumia barabara kuu ya Thika walilengwa, wakinaswa katikati ya vurugu, magari yao yakiharibiwa huku magenge hayo yakifanya uharibifu mkubwa.
Mwalimu wangu alikuwa ndani ya gari, but the goons were trying to steal from him inside the car because we normally park our car here. Lakini sasa he had to close the windows na akaruka nyuma ya gari akajificha hapo.
Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amesema uchunguzi umeanzishwa huku baadhi ya washukiwa wakikamatwa kwa visa hivyo. Ghasia hizo zilizoshuhudiwa katika mtaa huu wa Allsops ambapo wahuni walivamia kiholela biashara na wakazi wasio na hatia zilitokea moja kwa moja nje ya lango la makao makuu ya GSU na kituo cha polisi cha Ruaraka, likiibua maswali ni kwa nini maafisa wa polisi hawakuchukua hatua. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Ruaraka, kaunti ya Nairobi.
Kwingineko, serikali itahitaji angalau shilingi bilioni 5 mwaka huu ili kuendeleza miradi ya kuwahudumia wagonjwa walio na virusi vya HIV kufuatia kusitishwa kwa msaada kutoka shirika la USAID la Marekani. Serikali ya kitaifa sasa ikitakiwa kuangalia upya bajeti yake ili kutenga fedha za kuziba pengo hilo linalohitaji jumla ya shilingi bilioni 30, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Ni zaidi ya miezi miwili tangu Rais Donald Trump wa Marekani kutoa amri kadhaa. Miongoni mwa amri hizo ni kusitishwa kwa ufadhili kupitia shirika la USAID. Athari ya uamuzi huo inaendelea kushuhudiwa katika mataifa ambayo yalitegemea misaada hiyo kuendesha miradi mbalimbali ya afya. Serikali ya Kenya sasa inakadiria athari ya kusimamishwa kwa ufadhili huo. Pengo lililoachwa ni kubwa.
We are looking for 30.9 billion. If that money was here today, then we'll just say go on and work, because we do what we have been doing before. The truth is that money is not here.
I am persuaded that this could be one of the best things that ever happened to us as a country. Because for how long were we expecting other countries, other taxpayers to continue Supporting very essential layer of health services.
Serikali za kaunti na ile ya kitaifa zinatafakari kuhusu njia za kuziba pengo la ufadhili, huku zikibisha hodi kwenye bunge la kitaifa ili kupata fedha ya ziada.
For members of parliament, I urge you to advocate for increased budgetary allocations to the health sector, particularly for HIV and other programs that were supported.
Necessarily we are the same shoe that President Trump gave us. It might be too big for us. We may need to scale down. We may need to relook at so many other things.
Ili kuhakikisha shughuli zinaendelea katika sekta ya afya, mkutano wa maafisa wa ngazi za juu uliazimia kupanga upya miradi ya afya, ikiwa ni pamoja na kuwaajiri wale waliopoteza kazi baada ya kusitishwa kwa msaada, kuendeleza utengenezaji wa bidhaa muhimu za afya hapa nchini na kujumuisha matibabu ya HIV, kifua kikuu, malaria na matibabu mengine kwenye mfumo wa SHA.
So Waziri, please call us into a serious meeting where we can tell you the truth about what is happening on the ground. SHA is not working, and we must make it work. And if it doesn't work, start writing a speech about something that is called exit.
Mbali na huduma za HIV, serikali ya Marekani ilikuwa ikifadhili huduma zingine za afya ambazo pia zimeathirika na kuondolewa kwa ufadhili huo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Huku hayo yakijiri, baadhi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi tayari wameanza kususia matibabu baada ya kusitishwa kwa ufadhili wa serikali ya Marekani. Licha ya baadhi ya serikali za kaunti kujumlisha huduma za HIV, idadi kubwa ya watu wanaoishi na virusi hivyo wameelezea hofu ya unyanyapaa. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, haya yanajiri siku mbili baada ya serikali ya Marekani kubaini kuwa imefutilia mbali zaidi ya 80% ya miradi iliyokuwa ikifadhiliwa kupitia shirika la USAID.
Taswira katika hospitali ya Lumumba, kaunti ya Kisumu. Katika zahanati hii, tembe za ARV zimetengewa dari maalum. Hatua hii ilifuatia kujumlishwa kwa huduma za HIV ili kupunguza kutegemea ufadhili. Hata hivyo, baadhi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanasema kuwa huduma muhimu hazijazingatiwa.
Liver test, kidney test and some of them unapata zinachukua 10,000 and above ili ufanyiwe. Sasa a normal one hakuna venye ataweza kuafford hiyo. Si mtu anaona tu kifo mbele yake.
Vijana ambao wanachangia asilimia kubwa zaidi ya maambukizi mapya ya HIV wakiathirika pakubwa.
Because telling people who have been going to a separate clinic to now go back to where you have everyone, that is a big challenge. The issue we have right now, not many people are talking. Even people who have missed medication, a few of them can talk to NEPHAK.
Serikali ya Marekani mapema wiki hii ilibaini kuwa imekatiza kabisa 83% ya miradi iliyokuwa ikifadhili. Japo hakueleza miradi hiyo bayana, Katibu Marco Rubio alisema kuwa miradi iliyosalia itafadhiliwa kwa njia ya uwazi. Watu wanaoishi na virusi humu nchini wakitaka serikali kurejesha kazini wahudumu wa afya wenye uzoefu na miradi ya HIV, kwani sasa wanataabika kutokana na ukosefu wa wahudumu hao waliopigwa kalamu baada ya kibaba cha USAID kuondolewa.
Wengi wao hawajakuwa trained. Na imagine wanapatiwa mpaka gadgets wa feel ambazo hawa hawaelewi ni nini kinaendelea. Unaona? So wanasema you can even feel the wrong thing as long as wanasema bora county inataka information back, si tunawapatia tu.
Huku serikali za kitaifa na zile za kaunti zikiweka mikakati ya kuendeleza huduma za afya, wito umetolewa kutenga fedha zaidi ili kutokomeza janga la ukimwi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Turejee hapa Nairobi ambapo Rais William Ruto sasa anasema atawaaibisha wanaoshuku utekelezaji wa ahadi ambazo ametoa katika ziara yake ya maeneo bunge mbalimbali ya kaunti hii ya Nairobi. Kwenye siku ya tatu ya ziara yake, Rais Ruto alitoa ahadi za takriban shilingi bilioni 3 leo tu akizuru maeneo bunge ya Dagoretti South, Dagoretti North na Westlands, kama anavyotuarifu Emmanuel To.
Hoye! Westlands hoye!
Siku ya tatu katika ziara ya kaunti ya Nairobi ilianza alipoachia Jumanne, akiendelea kutoa ahadi kochokocho kwa wakazi wa Nairobi. Rais William Ruto akiahidi mamilioni ya fedha ya kukamilisha ujenzi wa daraja la Kangemi eneo bunge la Westlands.
Nimetafuta pesa shilingi milioni 400 kukamilisha hiyo daraja ya hapo Kangemi. Nihakikishe ya kwamba hiyo daraja imekamilika ndio kusiwe na hatari yoyote kwa watu kutembea hapa.
Rais Ruto akiahidi shilingi takriban bilioni 1 za ujenzi wa masoko ya Riruta, Kawangware na Kangemi kwenye msururu huo wa ahadi.
Na nimekuja kuwatangazia soko ya milioni 500 tunajenga hapa Kangemi, ndio wafanyibiashara wa hapa waendelee wafanye mambo yao na Kenya isonge mbele.
Kando na masoko, Rais pia alitangaza kwamba ametenga shilingi bilioni 1 ya kujenga madarasa katika kaunti ya Nairobi, akiwa na haya ya kusema kuwahusu wanaoshuku ahadi zake.
Hii daraja mtaona ikijengwa na macho yenu, na tutawaaibisha wale ambao hawaamini, tutawaweka aibu kwa sababu tutajenga na itafanyika.
Haya yanajiri huku Rais Ruto akiendelea kuhubiri injili ya umoja wa kitaifa, akiwachachawiza wafuasi wa kinara wa ODM Raila Odinga katika maeneo bunge ya Dagoretti North na Westlands.
Tumekubaliana na Prime Minister Raila Odinga ya kwamba tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya wote.
Tuishi kama taifa moja, kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote, tusiwe na ubaguzi wa ukabila, ubaguzi wa dini.
We have more that unites us than what divides us. Tusikubali kuwekwa kwa mtego ya siasa ya ukabila. Sisi Nairobi tunajua kabila mbili peke yake, tajiri na maskini.
Haya yanajiri rais pia akiahidi kushughulikia fedha za ufadhili wa elimu ya juu HELB kabla ya Ijumaa wiki hii.
Rais William Ruto anatarajiwa kuendelea na ziara yake hapo kesho na Ijumaa, akiendelea kuzuru maeneo bunge tofauti tofauti hapa katika kaunti ya Nairobi, akitarajiwa kuendelea kuahidi zaidi na kutoa maoni yake ya kisiasa kwa wakazi wa Nairobi. Emmanuel Toa, Runinga Citizen, Kangemi, Nairobi.
Kutoka kwake Emmanuel To tuelekee bungeni ambapo mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amepokonywa uwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge la kitaifa na wadhifa huo kukabidhiwa mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi. Katika uchaguzi uliofanyika leo, wandani wa kinara wa ODM Raila Odinga wamevuna pakubwa, ambapo pia kamati ya uhasibu ikiwekwa kwenye usukani wa mbunge wa Butere Tindi Mwale. Stephen Letoo na taarifa zaidi.
Mbunge wa Kiharu Samson Ndindi Nyoro amepokonywa kalamu bungeni. Nyoro ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa ametemwa nje na nafasi yake kukabidhiwa mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi.
And to that end, I also want to take this opportunity to thank my party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Prime Minister, and the President of the Republic of Kenya, who have allowed us to join together and work together as Kenyans.
Uchaguzi katika kamati hiyo ilifanyika saa chache baada ya viongozi wa bunge Kimani Ichung'wah na Junet Mohamed kudai kuwa kamati hiyo imekuwa ikigawa pesa nyingi kwa maeneo bunge yao. Kamati hiyo ikijitetea na kusema kuwa imekuwa na itazidi kutekeleza majukumu yake kulingana na sheria.
Through you and your vice chair, the decision making in terms of spread of resources so that you leave a mark.
Concerning the liaison committee, that it is the responsibility of that committee to make a budget. Chairman, you should nullify the decision that was made by the Speaker of the National Assembly.
If there are things which are not going right, we need to correct them. And we can assure you our support as members of this committee.
Katika kamati hiyo, mbunge wa Endebess Robert Pukose alichaguliwa kuwa naibu mwenyekiti.
I'll work together with you in my capacity as the vice chair and support my chair to make sure that we're able to deliver on our mandate.
Mbunge wa Butere Nicholas Tindi Mwale amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya uhasibu bungeni. Tindi Mwale alimbwaga mbunge wa Rarieda Otiende Amollo.
It's not going to be the way it has been that reports come and nothing is done. No. Under my leadership as the Public Accounts Chairman, I'm going to make sure that those reports Are implemented, and also where we recommend that an officer should be surcharged, we will even write directly to DCI.
Wengine waliopata nyota leo ni pamoja na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing, Samuel Chepkonga wa Ainabkoi, Robert Gichimu wa Gichugu na mwakilishi wa kike Garissa Amina Siad wakichaguliwa bila pingamizi. Mabadiliko katika kamati mbalimbali za bunge leo zinaashiria kuwepo ama uwezekano wa kuwepo kwa mabadiliko zaidi serikalini ili kuwajumuisha wendani wa karibu wa kinara wa ODM Raila Odinga ambaye alitia mkataba na Rais William Ruto wiki iliyopita. Stephen Letoo, runinga ya Citizen kutoka majengo ya bunge.
Na mikutano ya kutafuta amani na utulivu katika mpaka wa Kisii na Transmara imeendelea leo, huku wakuu wa usalama kutoka maeneo ya Nyanza na Rift Valley wakikutana. Mikutano hii ikifanyika baada ya siku za ati-ati na mapigano kati ya jamii mbili zinazoishi katika mpaka wa Kiango. Na kama Crispin Otieno anavyotuarifu, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa nayo pia imetaka jamii hizi kusitisha mapigano.
Siku mbili baada ya magavana wa Kisii na Narok kuandaa mkutano wa amani eneo la Kiango katika mpaka wa Kisii na Transmara, hii leo ilikuwa zamu ya maafisa wakuu wa usalama kutoka Nyanza na Bonde la Ufa kufanya kikao cha pamoja kilichojumuisha maafisa kutoka Tume ya Kitaifa ya Uwiano NCIC. Maafisa wa usalama wakielezea msimamo wao wa kuhakikisha amani imerejea eneo hilo la mpakani, kwani kufikia sasa watu wawili zaidi wamekamatwa kwa madai ya kuchochea uhasama.
Today we are here at Kiango on the border of Rift Valley and Nyanza, specifically because we came here to confirm that actually peace has returned.
And we are happy that so far so good. Calm has returned along the border, and we came today to meet the Peace Committee members.
Katika mkutano huo, maafisa wa NCIC waliendelea kuirai kamati ya usalama kuendelea kuhubiri amani mpakani.
What is remaining is to further cement this relationship. As our RC had said, this area had enjoyed uninterrupted peace for 20 years, and we like that to continue.
Serikali yetu imekuja kutuletea amani na vijana yetu wanaongolezwa na wazee na watu ya boda. Tunataka amani ya kudumu.
Hii jana ambayo ilitokea ilishangaisha wengi, na tumekubaliana hapa ya kwamba kuanzia siku tatu iliyopita hadi leo na kuendelea mbele tutakuwa na utaratibu ya mpaka ambayo makosa ikitokea kidogo sharti wazee wafuate hiyo pamoja na assistant chiefs.
Kufikia sasa shule kadhaa ambazo zilikuwa zimekosa wanafunzi zimeanza kurejea hali ya kawaida. Hali ya utulivu imeanza kurejea katika mpaka wa kaunti ya Kisii na Transmara. Mkutano ambao umeandaliwa katika eneo la Kiango wa usalama ukiafiki kwamba watazidi kutafuta wale ambao wamechangia machafuko katika eneo hili la mpaka, huku wazee kutoka pande zote mbili wakihimizwa kuendelea na mazungumzo ya kuleta amani ya kudumu. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, eneo la Nyabitunwa katika mpaka wa Transmara na kaunti ya Kisii.
Polisi mjini Kakamega wanawazuilia watu 7 walioanzisha seli na hata kuwazuilia walevi kinyume cha sheria. Washukiwa hao wanadaiwa kufungua seli katika mtaa wa Al Karim Makaburini viungani mwa mji wa Kakamega, ambako waliwaadhibu watu waliodai ni walevi. Waliozuiliwa walilazimishwa kulipa faini ya shilingi 300 kila mmoja.
Ni kisa kilichozua gumzo mjini Kakamega. Kuwepo kwa seli ndani ya mtaa wa mabanda wa Makaburini umezua uoga miongoni mwa wakazi. Na kama maafisa wa usalama wanavyofanya kazi, washukiwa 7 waliokuwa wakiendesha operesheni ya kuwakamata wakazi na kuwazuia walifanya vivyo hivyo.
Walinitoa tu kwa mlango, sikujua penye wananipeleka chenye kinaendelea. Kufika huko nikapata kuna wenzangu huko wanachapa, pia mimi nikaingizwa huko na nikalala huko siku tatu kana chapo. Sasa sikujua chanzo nini.
Akaniambia, "Baba, umemaliza kuoga?" Nikasema, "Eh, nimemaliza kuoga." Haya, vaa haraka, toka tuende. Nani mwenye anakuita? Nikasema makosa ni nini? Hakuna, wewe tuende. Twende unaitwa huko. Haya, nikakaa mchana, niliingia saa 10 nilipata hawa huko. Saa 6 usiku sasa ndio ikaanza sasa viboko. Walinichapa hii mapacha si mapacha.
Waathiriwa wanasema waliwekwa wanaume na wanawake pamoja kwenye seli na walitumia ndoo kwa haja ndogo na kubwa.
Yaani kama imekukaza tu unaingia tu ndani ya hiyo. Sasa hutaki kujua hata mwanaume kama ako hapa ama mwanamke. Sasa utafanya aje? Sasa inabidi tu.
Kulingana na baadhi ya waathiriwa na walioshuhudia, washukiwa walidai kuchukua hatua ya kuwaadhibu wale waliohisi ni wapenzi wa mvinyo.
Nilikuwa natoka kazini, wakaniambia we mama kuja hapa. Wewe ni mtu mwenye tunataka tena unakunywanga pombe. Wakaambia mmoja patiana kifunguo. Huyo mmoja akachukua kifunguo. Kaniambia kuja nikuonyeshe seli. Kafungua dirisha.
Hii ni siku ya tatu nikiona hiki kitendo. Nikauliza, kwa nini mnafungia vijana wa hapa? Ni wakaniambia wewe pia wewe utaingia hapa. Nikauliza kijana mwingine, akasema nataka kusimamisha watu wa pombe. Watu wa pombe wote hapo. Na hapo nini mavipoko zikaanza.
Yule nilimwendea kwanza kabisa alikuwa ni mzee wa mtaa wangu village elder, ambaye aliconfirm, alithibitisha kwamba kweli kuna chumba ambacho hawa watu wanawekwa. Baada ya kutafuta ni akina nani, tumekuja kwa ground, tumepata ni ukweli.
Katika operesheni iliyoongozwa na polisi, watu 9 waliokolewa na washukiwa 7 kukamatwa. Miongoni mwa washukiwa ni mzee wa kijiji anayedaiwa kuongoza operesheni hiyo na kuwaadhibu walevi mtaani kinyume na sheria.
Taarifa yake Gatete Njoroge. Karibu tena, tuangazie taarifa ya kusikitisha ambapo mtoto wa miaka 2.5 anauguza majeraha baada ya kudaiwa kutandikwa na babake katika kaunti ya Homa Bay. Mtoto huyo alipata majeraha mabaya yanayoashiria kichapo alichopewa, mbali na majeraha mengine kuonekana kuwa ya kuteketezwa. Inaripotiwa kuwa majirani walilazimika kuingilia kati kumwokoa mtoto huyo aliyejipata kwenye hatari wakati wa mzozo wa baba na mamake. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa hospitali ya rufaa ya Homa Bay, Daktari Vincent Oduor, mtoto huyo anaendelea kutibiwa japo anaendelea kupata nafuu. Kwenye hospitali hiyo hiyo, mtoto mwingine wa miaka 10 anauguza majeraha baada ya kudaiwa kuchapwa na wanafunzi wenzake kwa kutekeleza majukumu yake kama kiranja wa darasa la 4. Mtoto huyo sasa hawezi kutembea. Tuelekee mahakamani ambapo mshukiwa mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu Belinda Wekesa amefikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana. Mshukiwa Elvis Kibiwot Toroitich alifikishwa mahakamani huko Thika ambako alipinga mashtaka ya kuhusika na mauaji ya Belinda. Msichana huyo alidaiwa kusukumwa na mshukiwa kutoka orofa ya 4 ya jengo moja na kufariki. Franklin Wala na mengi zaidi.
Elvis Kibiwot Toroitich anayedaiwa kuhusika na mauaji ya Belinda Wekesa yuko kizimbani mahakamani Thika. Mshukiwa alisomewa mashtaka na kufahamishwa yanayomsubiri kuhusiana na kesi ya mauaji inayomkabili.
Elvis Kibiwot Rotich, you are being charged with the offense of murder contrary to section 203.
Mshukiwa alipinga kuhusika na mauaji ya binti huyo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000.
The next mention will be on the 5th of May 2025 for further directions. Meanwhile, the court urges the parties to study the evidence and consider plea bargaining. So you'll be remanded at Nairobi, remand home, pending processing of board.
Maafisa wa upelelezi waliarifu mahakama kuwa mnamo tarehe 8 Februari mwaka huu, mshukiwa huyo alihusika na mauaji ya Belinda Kayanga. Wakati wa mauaji hayo, marehemu alikuwa na umri wa miaka 19 na alikuwa mwanafunzi wa chuo cha Uzuri huko Thika. Siku ya tukio alimtembelea rafikiye wa kiume nyumbani kwake eneo la Juja kabla ya kifo chake. Taarifa zinaarifu kuwa katika chumba hicho kulikuwa na wanaume wawili pamoja na binti huyo. Inadaiwa kulitokea vurugu na mshukiwa alikasirika na kisha kumsukuma msichana huyo kutoka orofa ya 4. Belinda alianguka na kufariki. Polisi wanasema baada ya tukio mshukiwa alimfuata na kwenda kuuficha mwili wake. Picha za CCTV kutoka eneo hilo zinakaguliwa ili kuwasaidia polisi katika kesi hii, mbali na ushahidi wa mwanamume aliyekuwa katika nyumba hiyo wakati wa tukio. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Wakulima katika kaunti ya Lamu wamezamia kilimo cha pamba iliyoboreshwa ya BT. Pamba hiyo imeimarishwa kiteknolojia ili kuweza kustahimili kiangazi na wadudu waharibifu na kuwapa wakulima mavuno bora zaidi kuliko pamba ya kawaida. Katika makala ya Kilimo Biashara wiki hii, Dennis Otieno amerejea kutoka Lamu na anaangazia ni kwa nini pamba ya BT imekuwa mkombozi kwa wakulima katika maeneo kame humu nchini.
Katika eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, kilimo kimekuwa kama kamari. Mvua isiyotabirika, joto kali na wadudu waharibifu vimefanya kilimo kuwa changamoto kubwa. Hata hivyo, miongoni mwa mazao mengi yaliyoshindwa kustawi, pamba iliyoboreshwa ya BT imeonyesha uwezo wa kupambana na hali ngumu za anga.
Ina tofauti, maana kanaanzia ukikapanda, hata ukipanda mbegu mbili, mvua ikiwa iko sawa, kanatoka vizuri na kanaanza kuanza kuzaa kakiwa chini. Yaani kakiwa saizi hii unaona kameanza kuweka mifuko.
Mara ya kwanza.
Tofauti na pamba ya kawaida inayoshambuliwa na wadudu na kuhitaji dawa nyingi, pamba ya BT imesifiwa kwa kinga asili dhidi ya mdudu hatari wa funza wa vitumba vya pamba. Hii inawasaidia wakulima kupunguza matumizi ya dawa za kuua wadudu, hivyo kupunguza gharama ya kilimo na athari kwa mazingira.
Unapopuliza tu dawa tu za kawaida ambazo hazina kemikali nyingi, ina perform.
Shirika la African Agricultural Technology Foundation AATF linachangia pakubwa katika upanuzi wa kilimo cha pamba ya BT nchini Kenya.
Ukiona hapa Lamu utapata kwamba wakulima zaidi ya 60% wameweza kuguza pamba kutumia hiyo teknolojia ya BT.
Bali na ustahimilivu wa hali ya hewa, pamba ya BT pia imewapa wakulima mapato bora kutokana na mavuno yaliyoimarika na gharama ya chini ya uzalishaji.
Ile ya kitambo kwa ekari moja ilikuwa inatoa 32. Alafu ya pili utapata kama 15 hapo. Lakini sasa hii BT tangu ikuje katika ekari moja niliona kama sasa ukilima ekari moja inanipea kama almost 50.
Hata hivyo, licha ya mafanikio haya, wakulima bado wanakumbana na changamoto kadhaa katika upanzi wa pamba hii, gharama yake ikiwatia wasiwasi.
Kwa sababu kilo moja nasikia iko zaidi ya shilingi karibu 5,000, zaidi ya shilingi 5,000. Si wakulima wengi wataweza kununua hiyo mbegu. Changamoto yetu kubwa ni vile tunaweza kukuza hiyo mbegu yetu hapa nchini kwetu ili tupunguze bei ya ile mbegu.
Kwa sasa mbegu inatoka India na bei yake bado iko juu kwa sababu ya transport costs from India mpaka hapa.
Mwaka jana kaunti ya Lamu ilizalisha zaidi ya tani milioni 2.6 za mbegu za pamba, na kutokana na ongezeko la kilimo cha pamba ya BT, uzalishaji huu unatarajiwa kuongezeka. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Wizara ya michezo nchini imetangaza kuwafadhili madereva wote wa kike watakaoshiriki mashindano ya WRC Safari Rally yatakayofanyika hapa nchini wiki ijayo. Akizungumza baada ya kukutana na madereva hao na wasaidizi wao afisini mwake, Waziri wa michezo Salim Mvurya amewataja kama kielelezo chema katika sekta ya michezo. Kenya inatarajiwa kuandaa mashindano hayo ya WRC Safari Rally kuanzia Machi 20 hadi 23 huko Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Tumefanya mkutano mzuri na wao na mimi nataka kuwapongeza kwa sababu si rahisi kuchukua hatua hii ya kwamba wajitose uwanjani wa kuweza kushindana kwa mashindano ya magari. Kwa hivyo vile wamejitolea, kwanza tunawapongeza, lakini pia tunawaunga mkono kwa sababu wao ni kielelezo cha kuhakikisha wanakuwa motisha kwa wasichana wengine ama kina mama wengine ambao pia wanaweza kupata nafasi ya kuangalia mambo yao ya talanta zao.
Na kufikia hapo tunabudi kukuaga. Tuwakumbusha tu kuna watu wanakuja Emirates na walifungwa bao 7. Acha tuone jinsi mambo yatakavyokuwa. Nasikia Abel anasema tutafunga 7 zingine, acha tuone. Tunasema asante sana kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine, tukutakia usiku mwema. Kwaheri.